Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Milioni 648 kwa mwezi, bilioni 7 kwa mwaka za kuzalisha umeme kwa mkoa wa Katavi ni nyingi sana. Kwa serikali kupitia shirika lake la TANESCO ikaona lipambane, iwe na mpango wa kati wa ujenzi wa msongo wa kilovoti 132 kutoka hapo Sikonge na kuelekea Ipole hapo mpaka hapa Mpanda. Kwa hiyo ni wazi kwamba shirika la TANESCO, nimeona taarifa, kazi inaendelea bado bado, kwa sababu ni majengo, tumeanza ujenzi wa mitambo, ujenzi wa ukuta na mradi huu umewekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hali inavyoonekana na hivi karibuni tutafikia matumizi ya juu kabisa. Itoshe tu kusema hii ni red flag, yani kiashiria cha hatari. Lazima tupambane, mradi huu uendelee kwa kasi. Tulikaa kikao na bodi ya wakurugenzi TANESCO, alikiitisha Mheshimiwa Waziri kabla hatuja kipindi kile wakati tunaelekea kuahirisha bunge, tukijadili miradi hii mahususi, na Mheshimiwa Waziri alikuwa Kigoma akikagua mradi wa aina hii ya kufikisha umeme wa gridi ya taifa pale ambako gharama za kuzalisha umeme zinafanana na za Katavi hapa, ambapo kwa kweli shirika linapata hasara kubwa. Kwa hiyo nataka niseme shirika la TANESCO tumelipa maelekezo kwa bajeti iliyotengwa, lazima tuendelee na mradi nao ukamilike ndani ya miezi 12 iliyokusudiwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba tunayo kazi TANESCO kubwa ya kufanya, ambayo kuweza kuhimili hizi gharama na kuzipunguza kabisa bilioni 7 kwa mwaka na uzalishaji tu, nadhani hata mapato hayazidi hata milioni 800 pengine kwa mwaka. Mapato ni kidogo kuliko gharama za uzalishaji, linaliongezea shirika gharama za uendeshaji, na sisi tuna mpango wa kutaka shirika lipate faida, na tumeanza mwaka huu, mwaka jana nadhani mwishoni tumetoa gawio kwa serikali. Sasa hatutaki kurudi nyuma, tunataka shirika liendelee litengeneze faida, lakini utatengeneza faida tukiondokana na matumizi ya mafuta mazito kuzalisha umeme. Na kwa kweli tunafurahi kwa awamu hii ya 5 jitihada kubwa imefanyika ya kupunguza hii mitambo, tumezima, ambayo kwa kweli hatua hii imeokoa zaidi ya bilioni 162 zilizokuwa zinatumika kwa mwaka. Kwa hiyo nataka kusema maeneo machache yaliyobaki haya, Katavi, Kigoma, ambayo ndio yanaendelea kutumia mashine kwa ajili ya kuzalisha umeme, tumejipanga kwa kweli kuhakikisha tunaondokana na kadhia hii.